Kwa siku ya Jumatano, Alhamisi ya alfajiri, tulikuwa tumelala. Baada ya kulala tukawa tunasikia zogo nje. Sasa tukujua kama ni panyarodi, tukajua labda kama watu wametoka labda kwenye starehe wanagombana. Kumbe ndio panyarodi washatuingilia, wakaanza kupiga makelele. Piga risasi juu. Wewe unajua bei ya risasi wewe? Wakaanza kutukana matusi. Sasa sisi tukaamka, tukaanza kuzuia milango. Baada ya kuzuia milango, kumbe chumba cha pili washafanya uhalifu, washavunja mlango, washampiga mpangaji, wamemchukulia simu, TV na hela. Wengine wanaharibu chumba hiki, wengine wamekuja kuvunja mlango chumba hiki. Sasa sisi mimi na dadangu tumeamka tunazuia mlango. Baada ya kuzuia mlango, dakika mbili mlango wakaupasua. Mungu wangu, nini? Baada ya kupasua mlango na kuingia ndani sawa na kuanza kutuonyeshea mapanga, wanataka simu na hela. Sisi tukawaambia hela hatuna, toeni simu. Mimi nikamwambia simu sina. Dadangu kwa ajili ya kujisalimisha na kutusalimisha na sisi ikabidi atoe simu yake. Akawapa. Alipotoka yule mmoja aliochukua simu akaja mwenye bisibisi. Hela ziko wapi? Tukamwambia hela amechukua yule ambaye alotoka. Yule ndo kachukua yeye na simu, sisi simu tumempa yule. Maana tulikuwa tumelala na mtoto mdogo huyu hapa huyu. Sasa tukawa tunamtafuta mtoto amemchukua. Kumbe mtoto ameingia uvungu wa kitanda. Baada ya kuona ile hali sio shwari. Aisee, hali ilisikitisha sana kiufupi. Maana ni watoto wadogo ambao hata ukiwaletewa sasa hivi kwa ambao ndio walifanya tukio huwezi kukubali. Basi kuna kucha kucha wakaondoka hivi na wananchi tena ndo wakatoka kutoka. Tunashukuru jeshi la polisi likaja na mwenyekiti na diwani kuja kuangalia usalama, lakini kiufupi yani hali ilisikitisha sana kutokana na tukio walilofanya, alafu ni watoto wadogo. Lakini tunashukuru serikali imetuonyesha ushirikiano na walisema kwamba tuachieni sisi tutawalifanyia kazi hili swala. Kweli tumekaa baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba huyo Junior ambaye ndo alikuja hapa akawa anatamba na kusema tunataka mtu yote afungue mlango, watu walinasa sauti yake. Na wale askari walivyokuja wakatuuliza kuna mtu yote ambaye mnamuhisi? Tukasema ndio, sisi tulisikia sauti ya Junior ambaye Junior anakaa huko Ghana huko juu. Ndio tulisikia sauti yake, wakasema basi sawa. Tunashukuru baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba Junior amefariki. Yaani kiufupi tunashukuru, na tunashukuru sasa jeshi la polisi, na hata sasa hivi kidogo Buguruni iko shwari yani. Kwa tukio lilotokea, na sungusungu nao wametuonyesha ushirikiano na wenye viti na jeshi letu la polisi. Na sisi kama Watanzania tunamuombea Mama Samia na ulinzi wake, na Mungu aendelee kumbariki kwa hali waliotuonyesha na ushirikiano waliotuonyesha. Basi kazi ziendelee, na sio kwa hili tu, hata kwa lingine tuendelee kushirikiana. Yaani kwa mimi binafsi ambaye niliingiliwa na panyarodi na lile tukio niloliona, mimi naona tu serikali iliendelee na mkwazo ule ule. Kwa sababu mtu ambaye hajaingiliwa na panyarodi na hili swala ambalo serikali wanaendelea nalo, mtu mwingine atasema kama wanawaonea. Lakini kwa mimi ambaye niloingiliwa naona sawa sawa tu. Wakamate na wafanye hatua zote ambazo wanazozichukua wao, kwa sababu wakikuingilia hawana msalie. Ni kukuua na kukuchukulia mali zako.
Kwa majina naitwa Amina Ismaili, ni muhanga katika walioingiliwa na panyarodi. Nakumbuka ilikuwa muda wa saa 10 kwenda saa 11 tukaanza kusikia zogo nje. Tuliposikia zogo nje tukahisi kwamba kuna watu wanapigana. Ikabidi mdogo wangu aamke kwenda kugusa mlango. Alivyotoka alikuwa hajui kama mlango umeshavunjwa. Kwa na mimi nilivyotoka nikaenda nikashikilia ule mlango bila kujua kama mlango umeshavunjwa kwangu na jirani yangu. Kwa hiyo baada ya muda ndo nikaja nikagundua kama mlango umevunjwa. Kwa wakati mimi nashikilia mlango kama nimewapa usalama waliokuwepo ndani. Mdogo wangu akachukua simu akaficha, na mwanangu akaingia chini ya kitanda akajificha baada ya kuona mapanga. Basi akaingia mmoja mwenye panga akawa anataka simu huku akiwa anatutukana. Nikamwambia hata usijali, kama unataka simu tu simu ni hii hapa. Kwa sababu wale ukishasikia kwamba wameingia sehemu hawana usalama, uwape kitu au usiwape, lakini lazima watakuzuru. Basi wakachukua simu, akatoka mwingine akaingia tena akasema tugaie hela. Tukamwambia hapana, sina simu, sina hela. Mwenzako ameshachukua simu. Wakatoka nje. Walivyotoka nje tulikuwa hatujui kama mwenzetu naye ameshavamiwa, chumba cha pili ameshaibiwa. Ndio baada ya muda tulivyoona kimya tukatoka kuja kuangalia usalama, kwa sababu walivyokuja walikuja na vishindo, matusi na kusema kwamba piga bastola juu, hamna kutoka mtu nje. Kiukweli kwa raia wa aina yoyote, kwa vishindo walivyokuja navyo, sio rahisi kutoka nje kwenda kumtetea mwenzako, kwa sababu swala anakuambia Rabi nafsi yangu.
Kwa hiyo baada ya kutoka nje tukaona watu ndo wanaishia, walobeba TV, walobeba simu, wakaendelea huko juu. Walivyofika huko mbele ikabidi mama nyumba alikuwa kashaamka na watoto zake, wakaonyesha ushirikiano, tukaenda kituo cha polisi, tukatoa taarifa, wakasema nyinyi nendeni ili swali tutalishughulikia. Kwa hiyo tunashukuru. Kuna serikali umetusaidia. Baada ya muda alikuja mwenyekiti na diwani, akawa anawasiliana na mkuu wa kituo. Baada ya muda naye mkuu wa kituo alikuja na maaskari wake, wakaonyesha ushirikiano. Wakaja na wengine tena wapelelezi na wengine tena, maana tulishindwa kuwauliza nyinyi kina nani sababu wako kazini. Kwa hiyo walionyesha ushirikiano.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.